Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Yes sir, mambo vipi? Mimi naitwa Charles Michael, unaweza niita SOKOLO, Sokolo Brand, the CEO kutoka Bina Online TV. Kama ambavyo ipo kawaida, niko hapa kuweza kuentertain na news zote ambazo zinahusiana na issue nzima ya entertainment. Kama bado hujakuwa mwanafamilia wetu bana, unaweza kubonyeza alama ya subscribe, alafu pia bonyeza hapo kwenye kengele, unaweza kuwa ni mwanafamilia wa Bina Online TV. Kama ilivyo kawaida bana, mimi niko hapa kuentertain na news zote ambazo zinahusiana na entertainment. So usiondoke hapo ulipo. News ambayo leo nakuletea ni kuhusiana na mwanadada Hamisa Mobetto kulamba dili la ubalozi la kampuni ya kubeti ambayo inajulikana kwa jina la PM Bet. Nadhani watu wengi sana tunaifahamu. Ni moja kati ya kampuni ambayo inafanya vizuri kwenye masuala ya betting na vitu kama hivyo. So Hamisa Mobetto leo naye pia ameweza kutangaza kupokea dili hilo, na ni kitu ambacho kimewafanya watu wengi kushangaa, na imekuwa ni mwanamke wa kwanza kuweza kupata dili ya kampuni hiyo. So ni kitu kizuri kwa upande wake kwa sababu ametumia muda mrefu sana kuweza kujibrand na vitu kama hivi hapo. So Hamisa Mobetto pia alipata nafasi ya kuzungumza kidogo na aliamua kuambia mashabiki zake kwamba waendelee kubet na vitu kama hivyo, na moja kati ya kitu ambacho alifunguka ni kuhusiana na mzee baba Rick Ross, na alitusanua kwamba huenda Rick Ross atakuja Bongo, licha ya kwamba siku za hivi karibuni hatujaona wakibenga au wakihenga pamoja, na nadhani way back tuliweza kuwa mashahidi, kuna video mbalimbali ambazo zilikuwa zikisambaa zikimuonesha Hamisa Mobetto akiwa na Rick Ross sehemu mbalimbali, Paris Ufaransa, mpaka kule New York City Marekani, walikuwa wakila bata tofauti tofauti katika viwanja. So hii imeweza kutuamshia hisia ambazo za kusema kwamba je, Hamisa Mobetto bado yupo kwenye mahusiano ya kimapenzi na Rick Ross, kwa sababu siku za hivi karibuni hatujaweza kabisa kuona akipost na vitu kama hivyo na issue zingine kama hizi hapo. So moja kati ya vitu ambavyo Hamisa Mobetto aliviongea, lakini Hamisa Mobetto aligoma kuzungumzia vitu vingi sana ambavyo watu wengi sana walikuwa wanamuuliza kuhusiana na issue nzima. Ni kama kweli bado anaendelea kupokea ile pesa ambayo walienda mpaka mahakamani kwa ajili ya kuidai ya mzee baba Diamond Platnumz, nadhani tunakumbuka issue yao, lakini pia kulikuwa na issue nyingi ambazo aliulizwa lakini hakuweza kufunguka kuhusiana na issue hizo. So
Kwa jina naitwa Hamisa Mobetto na imani kwamba tunafahamiana, tumeshakutana kwa mara nyingi sana, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku nyingine tena leo hii tunakutana tena hapa. Na leo nakuja kwenu kama balozi wa Playmaster, nikiwa kama balozi wa kwanza mwanamke, na ninafurahi, najua kwamba choices zilikuwa nyingi, lakini Mwenyezi Mungu akanipangia mimi. Kwa hiyo nashukuru sana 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 kwa kampuni yangu mpya, kwa mabosi wangu na wawakilishi wote, pamoja pia na management yangu. Mnaupiga mwingi jamani. Sio kama wanawake wote wana idea na kuhusu michezo hii ya kubahatisha, lakini nikiwa kama mwakilishi wa Playmaster niko hapa na nataka kuambia wanawake wenzangu kwamba I got you. Yeah. Shukran.
hii hapa ni story ambayo inamhusisha Hamisa Mobetto, nikaona ni share na wewe, lakini pia unaweza kutuambia kupitia comment yako hapo chini nini unafikiria dili ambazo Hamisa Mobetto anazipata. Je, imekuwa chachu kwa wasanii wengine? Kwa sababu tunaona wasanii wengi wa kike bado hawajafikia levels za kuweza kupata deals nyingi kama Hamisa Mobetto. Lakini pia ukitoa Zuchu ambaye tunafahamu kwamba ni balozi pale kwenye Wasafi Bet, tunafahamu kwamba ni imekuwa rahisi kwake kwa sababu yupo chini ya recording label kubwa, na hii inapelekea kufanya vizuri zaidi. So kwa wale ambao wana move peke yao, unaona kama wanakuwa na mwendo wa kuchechemea chechemea sana kuweza kupata hizi endorsement. So unaweza kutuandikia kwenye comment hapo nini wafanye ama nini kifanyike na wao pia waweze kufika mbali zaidi zaidi zaidi. Mimi naitwa Charles Michael, unaweza niita SOKOLO, Sokolo Brand, the CEO kutoka Bina Online TV. Mpaka wakati mwingine, bye bye.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.